Kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vifo ambavyo vimethibitishwa tayari ambavyo vimetokea kwenye ajali ya ghorofa lililoporomoka Kariakoo siku ya Jumamosi vimefikia 13. Bado Wizara ya Afya au tuseme serikali kwa ujumla haijatoa orodha ya majina ya waliopoteza maisha. Jumamosi Hospitali ya Taifa Muhimbili ilitoa orodha tu ya wale ambao waliwapokea siku ya kwanza 40 na wengi wakawa wameruhusiwa. Kwa hiyo majina ya waliofariki officially kabisa bado hayajatolewa, lakini tayari wapo ambao imefahamika kwamba wamepoteza maisha. Hii ni kutokana na familia zao tayari kuna misiba inaendelea. Wale ambao imefahamika kwa 100% ni familia ya Neema Sanga pamoja na Bridget Sanga. Hawa ni watoto wa familia moja. Kuna msemaji wa familia ya Sanga ambaye yeye ni shemeji wa hawa mabinti wawili wa familia moja, ambaye yeye amezungumza na media tofauti tofauti msibani, msiba huko kule kwao Tabata, na ameeleza namna ambavyo tukio lenyewe limetokea. Sasa hawa wanaduka pale katika hilo gorofa ambapo siku hiyo walikuwa pamoja Neema ambaye ndio mkubwa pamoja na Bridget Sanga. Baada ya kusikia hizi taarifa, basi mama yao na kina Neema akampigia simu mkwe wake ambaye ni huyu aliyekwenda sasa pale, naye ana duka katika gorofa jingine la jirani. Kwa akaenda pale dukani baada ya kuwa amepigiwa simu na mama yao kina Neema. Mama yao alichelewa siku hiyo kwenda katika duka, lakini naye huenda mara zote. Alikuwa kwenye jumuiya sababu ilikuwa ni Jumamosi, kwa hiyo alichelewa siku hiyo kwenda, lakini hawa wanaye wenyewe walikwenda mapema. Walipofika hapo ndipo shemeji yake akakuta Neema Sanga, wakamtoa akiwa amekwisha fariki dunia. Na anaeleza kwamba alikuwepo, kulikuwa kuna mikono inaonekana hapo imebanwa, ambayo nadhani ali assume kwamba huyu anaweza akawa ni Bridget ambaye ilikuwa miongoni mwa waliokuwa katika duka hili. Alithibitisha kabisa kwa kumuona kwamba Neema Sanga ambaye ndio mkubwa, shemeji yake mkubwa, alikuwa miongoni mwa waliofariki dunia. Nasema hivyo kwa sababu taarifa tofauti pia zinaelezwa. Kwa mfano, kwa Dina Marious ametumiwa ujumbe na mtu ambaye ni ndugu pia wa kina Neema. Anasema, sister, habari za wakati huu. Mimi nimepoteza dada zangu wawili, mmoja tulihangaika sana toka saa 4 mpaka saa 10 tukamtoa, ila alibaki mmoja anaitwa Bridget. Maafisa wakatutoa, baadaye tukapata taarifa ametolewa naye, lakini mpaka sasa tumezunguka hospitali zote hatujamuona. Tunaomba msaada kwa aliyemuona au bado yupo chini. Kwa hiyo bado pia familia hii haijapata uhakika sana, sababu hawajauona mwili wa Bridget kwa mujibu wa hii taarifa. Lakini kwa kule nyumbani wanaamini kabisa kwamba tayari wamewapoteza wote wawili. Kwa hiyo Neema Sanga ndio mkubwa, baba yao ishafariki, kwa hiyo mama ni mjane. Yeye ndiye ambaye ni fighter wa hii familia. Yeye ndo anategemewa na ndiye aliyewasomesha wadogo zake wote. Wote amewasomesha, na kwa kiasi kikubwa yeye ndo kama kichwa cha familia baada ya baba yao kufariki. Yeye ndo jembe pale na mama yake anamtegemea sana Neema Sanga. Kwa hiyo huyu shemeji yake alieleza kwamba Neema mpaka sasa anaishi na mama yake kwa sababu ya hiyo fact kwamba yeye ndio wanamtegemea sana. Hana familia, hana mtoto, ameamua kubaki pale kwa ajili ya kuwalea wadogo zake, na hicho ndicho ambacho amekifanya. Wadogo zake wengine wanafanya biashara, akiwemo mwingine ambaye yuko Tunduma na duka. Lakini huyu mdogo wake ambaye ni Bridget Sanga naye pia alikuwa anaelekezwa sasa, anafundishwa biashara. Kwa hiyo ile kwenda dukani kumuona dada yake pia ilikuwa ni moja kati ya njia ambayo pia naye angeingia katika biashara kama hiyo. Duka hili lipo hapo kwa miaka 6 katika hilo gorofa. Na ameeleza huyu shemeji wa Neema kwamba mama yake kwanza mpaka sasa hivi haamini kwamba hiki ni kitu ambacho kimetokea. Anaeleza kwamba ni kitu ambacho kimemchukua kwa kiasi kikubwa, na mara nyingi hata akiwa anaongea naye kama anakuwa haelewi kinachoendelea, anazinduka hivi. Unajua ile hali ya majonzi ambavyo inawafanya Watu wanakuwa na reaction tofauti na ambavyo wamezoeleka. Kwa hiyo yuko hivyo kwamba mama yuko katika hali mbaya, anasema, kutokana na majonzi haya. Hapa sasa kwenye hili duka kulikuwa kuna dada mwingine, msichana mwingine anaitwa Catherine Mbilinyi. Huyu Catherine ni rafiki yake na Bridget Sanga. Wana duka jirani pale kwenye hilo lo gorofa. Sasa kipindi ambacho gorofa hili linabomoka ama linaporomoka, Catherine ambaye wanalingana kiumri kidogo na Bridget alikuwa amekwenda kwenye duka la kina Bridget na Neema Sanga. Yeye pia amefariki dunia, na wenyewe tayari msiba upo kwao huko kwa hapa Dar es Salaam, ni Tabata vile vile Segerea, lakini yeye ataenda kuzikwa Mbeya huko maeneo yanaitwa Kimondo. Mdogo wake na baba wa Catherine amezungumza na akawa amesema kwamba Catherine aliondoka kutoka kwenye duka la familia ambapo mama yake alikuwepo, na mama yake pia alikuwepo wakati ghorofa hili limeanguka. Kwa hiyo yeye bahati nzuri ni kwamba aliokolewa, yeye alitoka salama, lakini Catherine kwa sababu alikuwa kule walikuwepo kina Neema na Bridget, yeye amefariki dunia. Hizi ndio familia mbili ambazo tayari zimekwisha fahamika. Misiba inaendelea na majirani wapo na ndugu jamaa na marafiki, na sasa wanachosubiria ni serikali kuruhusu miili ya waliofariki kwa ajili ya mazishi, kwa sababu sasa unajua huu ni msiba wa taifa tayari. Kwa hiyo kuna protocols ambazo zinabidi zifuatwe. Kwa hiyo bila shaka baada ya kukabidhiwa, kila familia itaendelea na taratibu zingine za mazishi. Na pengine sasa baada ya huu taratibu kufikiwa hapa, naamini sasa serikali itatoa majina ya wote ambao wamefariki dunia, kwa sababu sasa hivi hatujui ni kina nani ambao wamefariki dunia kwa ujumla, japokuwa tunajua kwamba tayari kwa mujibu wa taarifa 13 wamekwisha thibitishwa na shughuli za uokozi zinaendelea, kwa sababu bado watu wengine wamesalia katika jengo hilo. Sasa hapo ndipo ambapo tutajua idadi kamili ya waliofariki dunia na shughuli za uokozi hizi zilizobakia ndizo ambazo zitatoa picha kamili. Lakini kama ambavyo imetaarifiwa, watu zaidi ya 80 tayari walishaokolewa, akiwa wengine wamepona kabisa, hawakuwa na majeraha yoyote, lakini wengine wanapatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali, hasa Moi. Kwa hicho ndicho ambacho kimetokea, na tutaendelea kukujuza zaidi taarifa rasmi zitakavyoendelea kutolewa na mamlaka zinazohusika. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.